Ndio hichi kinachowaona saizi hata mashabiki wao, kwa sababu wengi wamefungwa vitambaa vyeusi, wanaona kwamba timu yao tayari imesharudi kwenye njia. Mimi niwaambie tu timu yao haijarudi kwenye njia. Wamefungwa tu vitambaa vyeusi. Hapa saizi wanachukua pensheni yao, lakini watarudi tena kwenye nyakati zile zile za maisha magumu. Mmeungana, mmeshikamana, unasema gusa achia, twende wapi? Twende kwao. Maana ndio washaelekea kule. Sasa hiyo gusa achia sasa tutaipelekea moto huko huko kwa ndugu zenu. Yaani kesho ni mechi ngumu kwenye makaratasi. Ila kwenye pitch ni mechi moja nyepesi sana kwa Simba kesho. Ila kwenye makaratasi ni mechi moja ngumu sana kwa sababu JKT Tanzania wamekuja kwa kutuheshimu muda wote, wamepaki basi, wamepigwa chuma moja ya kikatili. Lawama zimebaki kwa mtaa wa Jangwani na Twiga hapo. Wanalalamika. Kafungwa JKT, wanalalamika wao. Maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo tunawaambia wana wenye mamlaka na mkoa huo, sawa, wa huko Singida, fanyeni kila kitu mnachokijua. Hakikisheni mnaandaa usalama wa kutosha. Sawa? Andaeni usalama wa kukutosha, lakini sisi tunakuja kikatili na kivita zaidi. Hao watu si ndani ya dakika 90 tunahakikisha wanatuachia pointi 3 na magoli yetu kadhaa tunarudi nayo Dar es Salaam. Hao JKT Tanzania pale KMC na yale yote yaliyotokea pale, zile kanzia zilizotokea pale. Sawa? Sisi tunaanza kuunganisha matukio lile, tunaunganisha na tukio ambalo limetokea pale Mwanza. Naamini kule tunakokwenda Liti pia ule ni mkoa na pia kule nako viongozi wapo. Naamini pia watumie nguvu, watumie nini, lakini tunahakikisha siku ya kesho. Sawa? Sisi tunaenda kupata matokeo ya pointi 3. Wale wanataka kukaa kwenye lile gorofa tunaokaa sisi, sawa, au kilele tunachokaa sisi, wakatafute kilele kingine. Tumewaambia kabisa sikukuu ya Krismasi sisi tunaendelea kukaa juu, nyinyi mtabaki kuwa chini hata mkishinda goli 100. Na kweli wameshinda goli zao 4, lakini bado wanafanyaje? Wanasoma namba zetu. Na mechi ya kesho sisi tunashinda, kesho kutwa wao washinde, sisi tutakula mwaka mpya tukiwa pale pale juu. Wao Krismasi na mwaka mpya itakuwa kazi yao kusoma namba za Simba Sports.
Mnandi, jeuri hii unaitoa wapi wakati mwalimu wao amesema kwamba Simba wanakwenda katika uwanja wao wa nyumbani ambao wanafahamu silaha wameweka wapi, visu, mapanga, mashoka, majembe, nao wanachotaka ni alama tatu muhimu. Unaiona Simba ikimaliza mwaka huu ikiwa kileleni kwa kuibuka na ushindi siku ya kesho?
Inaibuka na ushindi siku ya kesho naenda. Yaani kesho ni mechi ngumu kwenye makaratasi, ila kwenye pitch ni mechi moja nyepesi sana kwa Simba kesho. Ila kwenye makaratasi ni mechi moja ngumu sana kwa sababu ukiangalia profile ya Singida sio mbaya, kwa sababu wako nafasi ya 4 nadhani kwenye ligi kuu. Sawa? Na hata ukiangalia top scorer mpaka sasa ligi pamoja bado inaendelea. Tunamaliza huu mzunguko wa kwanza nadhani tunaelekea hizi mechi za mwisho. Anaongoza saizi kwa magoli ni Bwana Lupia.
Elvis pia
Sawa, kutokea pale Singida hiyo hiyo, lakini sisi hiyo sio shida na haitusubuguzi kwa sababu kuna mtu ambaye anaongoza magoli kwenye ligi kuu kwa timu ile. Haitusumbui, tunajua wana wachezaji wazuri wenye profile kubwa, lakini binafsi sisi tuna wachezaji wenye profile kubwa kuliko wao. Sawa, na klabu yetu ina daraja kubwa kuliko wao. Kwa hiyo wakiingia kwa kutudharau, kitakachowakuta kile kilichomkuta Kagera na yeye kinaweza kikamkuta. Ila akiingia kwa nidhamu, sawa, atakuja kudhalilishwa kipigo cha kikatili kama alichofungwa JKT Tanzania. Yaani aje na mfumo wa JKT Tanzania.
mwalimu wao amesema.
Funguo alopewa Uchebe, funguo ile aliambiwa asimwazimishe mtu, awape wao tu. Kwa bahati mbaya ile funguo yeye bana kwambia awape wao, kakataa. Bwana wape wao funguo, wape mtudhamini hataki. Kaambiwa mechi tupigwe 4, kapigwa goli moja pale dakika za jioni la kufosiwa, sababu goli lile sio goli la mipango lile. Lile goli manake wamefosiwa. Sasa kitendo kile ndio kilichomuondoa Singida. Sio zile sare ya kutoa sina na wale nani Tabora. Ile ilikuwa sehemu tu kutaka kuondolewa. Kwa sababu mtu kafungwa mechi mbili kaondolewa. Yeye katoa sare na kufungwa mechi ile moja, unamuondoaje? Maana sababu ya kumuondoa Uchebe ni ile, kwa sababu inaonekana Uchebe kaendelea kubaki, ataenda kukutana na Simba. Na yeye alivyotua hapa kabla ya kujiunga na Singida akaanza kuisifia Simba huko alipo barani Ulaya, Simba inazungumzwa. Je, itapofikia kwenye mechi yao yeye yupo? Itakuwaje? Maana Simba ataenda kujipatia ushindi kirahisi. Na ndio maana kaondoka, kaleta kocha ambaye anafanana na wao, mwenye kariba na wao. Sasa tunamwahidi tunakuja. Tunamwahidi tunafanyaje? Tunakuja. Haijalishi wewe kocha umecheza timu gani, haijalishi wewe kocha ulikuwa na mapenzi na timu gani. Sisi tunakuja kwa jasho na damu, tunakuja kutafuta pointi 3. Hatutaki story, hatutaki maneno, hatutaki nini. Kwa hiyo tunawaambia wana wenye mamlaka na mkoa huo, sawa, wa huko Singida, fanyeni kila kitu mnachokijua. Hakikisheni mnaandaa usalama wa kutosha. Sawa, andaeni usalama wa kukutosha, lakini sisi tunakuja kikatili na kivita zaidi. Hao watu si ndani ya dakika 90 tunahakikisha wanatuachia pointi 3 na magoli yetu kadhaa tunarudi nayo Dar es Salaam. Hao wanataka kukaa kwenye mlima wa kilele ya Kilimanjaro, basi naamini wakatafute mlima wa kukaa. Sawa, Wakatafute mlima wa kukaa. Huo mlima unafanana na sisi kwa sababu sisi tuna hadhi sawa na huo mlima. Utakaaje wewe Kiamba Mkumbe? Wao wataenda kukaa kwenye vibandasi. Sisi tunaita vichuguu kwetu. Hivyo ndio vitakuwa saizi yao. Yaani kazi yao wanakaa kwenye vichuguu wanatuangalia sisi kwenye mlima kule. Bana ule mlima saizi unatoa ishara gani? Hiyo ndio itakuwa kazi yao msimu huu, kusoma mlima. Yaani unatoa ishara gani kila siku? Hiyo ndio itakuwa kazi yao. Lakini kukaa pale juu wasahau. Hiyo pointi moja.
Bora hata zingekuwa tatu ni nyepesi kuondoka kuliko moja. Moja ngumu sana, zimeondoka tano, hazipo, lakini kuna moja imekaa pale imeng'ang'ania, sisi tumekaa pale juu. Kwa hiyo kutushusha, mfanye kazi. Pambaneni, tunajua mmemaliza mechi Dodoma, mmeungana, mmeshikamana, unasema gusa achia, twende wapi? Twende kwao. Maana ndio washaelekea kule. Sasa hiyo gusa achia, sisi tutaipelekea moto huko huko kwa ndugu zenu ambaye mnashirikiana nao. Maana hao mnaonekana ndo familia moja. Mlijaribu kwa JKT mkafeli, mnahamia huko kwa watoto wenu. Huko ndo tutawafanyia ukatili wa kutosha. Mimi naamini hii vita walioifanya hawa wa Tunisia, kesho kule inaweza kufanyika mara tatu kule. Kesho inaweza kufanyika mara tatu kule. Lakini sisi hiyo hatujali. Ifanyike, ifanyeje? Sisi tutachukua matokeo na faini inakuja. TFF jiandaeni kuchukua hela kwenye ligi. Sawa? Wazee wa kugusa nyaya na kupigisha shoti, tumeshaanza kazi sasa. Kafu washaanza kuchukua hela huko. Na nyinyi msiwe wazembe, muda wenu wa kutajirika. Huu ni muda wa kutajirika kwenye vilabu vyote vitakavyovamia uwanja. Nyinyi mapema andikeni ripoti yenu, chukueni mzigo. Muda wa kutajirika, sababu mna mambo mengi ya kufanya, mna viwanja vinataka kuboreshwa. Hela ndo hizo za viamba mkumbe. Kwa hiyo jiandaeni kuchukua. Kafu ashachukua hela yao milioni 100 na kitu na kitu. Sawa? Kwa hiyo na nyinyi jiandaeni kuchukua hela. Sababu mnachukua milioni 2 2, milioni 10 haitoshi. Wekeni mzigo kama Kafu. Hela hiyo anzeni kuchukua hela JKT Tanzania, ile hela. Leo benchi lilivamia uwanja kabla mechi haijaisha. Ule utaratibu kwenye kanuni nadhani haupo. Kwa hiyo hela anzeni na ile, afu hela nyingine kesho. Na bado kuna timu nyingi zitavamia uwanja. Maana tulijua Waarabu tu ndio wanavamia uwanja kwenye mechi za Simba. Kumbe na Watanzania pia wanaweza kuvamia viwanja. Watavamia sana msimu huu. Maana ubaya ubwela kila mtu utamfikia.
Shukrani sana mnandi.
Asante, niwatakie majukumu mema.